The playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu, Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, Lil Ommy, on the playlist. Tambwe!
That's my name, yo boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Mini king of interviews, the MVP. Half man, half amazing, Lil Ommy, they wanna be me. Tanzania's first international award winning on air personality. Nipo na Ami Girl.
Yule girl.
That's right, we leo tunapiga mastori kibao na mkali Bill Nass, Bill Nenga, Mafioso right here. What's up, son, aje?
Yeah. Bomba kabisa niaje?
Kizazi.
Kizazi sana.
Feels good to see you, mzee.
Hata mimi nimefurahi kuwa hapa. Hongera bwana kwa awards na nomination kadhaa. So nahisi umekuwa mwaka mzuri kwako.
Yeah. Most definitely.
Mwenyezi Mungu azidi kubariki.
Most definitely appreciate that.
Yeah, man.
Kichwani nini hiyo?
Hii ni kofia tu kwa sababu ya hali ya hewa leo ilivyokuwa na mvua na nini, so ina protect nywele kwa sababu ningevaa kofia kama kwako hiyo ni kitambaa na nini inaweza kuwa shida.
Eh.
Kwa hiyo ni kofia and it's swag pia.
Amekupa Nandy?
No, hii ni swag na tunazitumia kulinda nywele zetu.
Ah, sio kwamba mabinti ndio watakiwa watumie hizo kofia kulinda nywele zao.
Yeah. Hamna sehemu imeandikwa binti bwana.
Tena wakati wa kuoga.
Na I'm just asking. Tena wakati wa kuoga, yeah. To be precise, yeah.
Haijaandikwa binti. Ukiwa mbona ukiwa saluni unavaa, ukiwa hospitali.
Mimi sijawahi kuvaa hiyo.
Wewe kwa sababu labda hujawahi kuweka nywele kubwa nini, lakini hizi ni kwa ajili ya kuprotect nywele. Haihusiani na mabinti wala.
Eh, umeitoa wapi?
Yeah.
Amekupa nani? Nandy?
Sisi zinauzwa, hizi zinauzwa tu. Yeah.
Na mwaka huu mtavaa mpaka kichwani kwenye funga geti, right?
Yeah, hii ni kofia sasa.
Ah, sio zile.
Yeah. Kuna tofauti ya hii ni kofia tu.
Ah. Anyways, 5 days ago, siku 5 zimepita, kwenye Instagram ulishare picha ambapo upo na mtoto wa Godzilla, by the way RIP, nadhani ulienda kumtembelea.
Yeah.
Issue hasa ilikuwa ni nini?
Yeah. No, it's ni kama familia yangu kwa sababu baba yake tuko na mahusiano mazuri na kuna haja ya kudumisha ule upendo ambao ulikuwepo.
Yeah.
So kwa sababu baba yake ameondoka basi na kila kitu, kwa sababu kuna vitu vingine pia vinaendelea, yule mtoto anakuwa na nini, umeona. Kwa hiyo hiyo ni ile kudumisha tu upendo na yeye muda mwingine, kwa sababu ninapopata time ndo kama hivyo naweza kwenda kumuona, tukajua vitu vingine, kama ananionyesha labda maendeleo yake ya shule na vitu vingine, tukupiga story naye na nini ya, kwa sababu ni mtoto, kwa anafarijika zaidi anavyoona kama kumbe nina baba wengi, umeelewa? Kwa sababu babake ameishi vizuri na watu wengi, kwa hiyo haipaswi kuwa kwa sababu babake hayupo basi iwe ndo yeah.
Watu wajikatae. Oh yeah. Kuna mchango wote labda una play ukiachana hivyo kwenda kumtembelea na nini? Umesema kuna issue za shule, malezi na vitu vya namna hiyo.
Kusema ukweli hapana, hivyo ni vitu ambavyo viko kwa familia yake.
Just love and stuff like that.
Mimi ni love tu na yeah, ni hivyo hata yeah, kwa sababu majukumu mengi ya kifamilia, watu ambao mamake yupo naamini anaamudu vizuri, na nimeona hata maendeleo yake ya shule na anasoma shule nzuri na nini, kwa hiyo hata ile ukaribu na nini, umeona yeah, hivyo ndio vitu ambavyo mimi najitoa kwake kwenye ukaribu na nini na vitu vingine vya kifamilia, kwa sababu kwa mfano kesho kutwa anabatizwa.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Bill Nass, leo we got to set the record straight.
Yeah.
Leo inabidi tunyooshe maelezo. We got to set the record straight.
Yeah.
Kumekuwa kuna clips nyingi sana ziko viral kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram na kwenye page mbalimbali za udaku ambazo zimekuwa zikikuonesha wewe na Nandy mkivaa sare, mko pamoja, mna have good time and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Clip ambayo imetoka hivi karibuni sasa hivi ni ile ambayo Nandy amevaa ile vest to jersey tu zile za basketball and stuff like that. Haikujulikana chini amevaa nini kwa sababu ile jersey ni ndefu and stuff like that. Unanipata bana? Na kama usiku fulani hivi mnatoka, yet kaka na dada zimekuwa ndio kama tag ambazo zinatumika sana. So watu bado hawaelewi what is really going on. Ni kwamba mmerudiana sasa hivi, mahaba full charge, vitu vimewaka moto hatari, au ni aje?
Hapana, kama nilivyokuambia awali, ni kama dada yangu, ni kama familia, ni msanii mwenzangu, huwa tunasapotiana. Na hiyo clip imeenda viral kwa bahati mbaya, ilikuwa ni kwa Noeli, tulienda kwa ajili tuna shoot video ya wimbo wetu mwingine ambao tumefanya pamoja. So kwa ajili ya kufanya fitting, alikuwa anafanya fitting ya nguo na mimi pia nilikuwa naangalia nguo ambazo zinanifaa kwa video. Sasa kwa sababu tulikuwa tunashoot asubuhi na Noeli ana kazi zingine, anasafiri, kwa hiyo ilibidi late usiku tukutane pale.
Kwa tulikutana pale usiku na alikuwa amevaa jezi lakini alikuwa amevaa bukta sema ni fupi ndani, umeona. Kwa tulikutana pale, kila mtu alikuja kivyake, tukutana kwa Noel pale ni sehemu ambapo Noel anakaa. Kwa hiyo tulienda kwa ajili ya kufanya fitting na tulikutana pale kwenye fitting. Kwa hiyo alikuja pale na mimi nikaa pale. Na ndio maana naongea na Noel, kuna vitu namuuliza tu kuhusiana na gari yake na nini.
Lakini the way ambavyo watu wanavyoichukulia ni tofauti sana na watu wanaenda mbali sana. Huenda nao sasa hivi vitu vikawa vinakataliwa kama ilivyokuwa mwanzo. Hata last time ilikuwa kuna kofia ilikupa Nandy mlivyokutana Kigoma kwenye show. Though ulikuja hapa hapa ukakataa hiyo, unanipata bana. Lakini Nandy akaja akaconfess hiyo. Labda kwa sababu alikuwa amefollow, labda unanipata, I don't know, au labda kulikuwa kuna mipaka yenu mnaijua wenyewe. Alafu baadaye vitu vikaja vikawa sawa. Kuna moja ya picha nyingine ambayo iko viral again na kiclip, kivideo clip actually, ambacho kinaonesha Nandy kama tumbo limevimba hivi, kama amejaa hivi, na watu wanapigia mstari moja kwa moja. Kwanza nyuma, I mean before hakuwa hivyo, na sasa hivi imeonekana iko kitumbo kama kimejaa, na watu wanajua ni kibendi cha bwana Bill Nass, Bill Nenga. Umeshinda pale.
Kama nilivyokuambia, mimi Nandy ni kama dada yangu, ni kama mdogo wangu wa kike, kwa sababu kwetu sisi hatuna mtoto wa kike so far. Kwa binti yoyote ambao na mahusiano naye mazuri kama mshikaji, kama nafanya naye kazi pamoja, namchukulia kama dada yangu, umeona. Kwa hiyo hata hivyo vitu vingine ambavyo unaona yeye labda reaction ya mwili wake au nini hivyo, sasa ni vitu vya kumhoji yeye.
Oh, ni reaction ya mwili.
Nini tuseme mabadiliko ya mwili wake, labda kama unavyoona kama sio ana tumbo au nini, hayo ni ya yeye binafsi yake.
Ila pia nawe umenotice kwamba tumbo lime mwanao karibu.
No, mimi siko sana, yani si concentrate sana. Mimi hata ile ndio msimu nene basi nimevunga. Si concentrate sana nikiwa na mtu, si concentrate sana kwenye vitu kama hivyo. Labda sasa hivi nianze sasa kupiga jicho. Yeah.
Okay.
Oh yeah.
Novemba 9 unakumbuka tukio gani kwenye maisha yako au maisha ya watu wako wa karibu?
Novemba 9.
Yes.
Mimi bana sio mzuri sana kwa tarehe, lakini matukio ambayo nakumbuka kwenye Novemba 2017 niligraduate. Ndio kitu ninachokumbuka, lakini kama sikosei ile ilikuwa ni tarehe 13, sidhani kama ni tarehe 9. Mama yangu pia anazaliwa tarehe 9, lakini mwezi inaweza ikawa ni wa 10, sijui. Umeona? Yeah,
Novemba 9 hamna tukio lolote unalikumbuka kwenye maisha yako au ya watu wako wa karibu?
Novemba 9 inaweza ikawa birthday, kwa sababu inaweza ikawa birthday ya Nandy au birthday ya mamangu. Birthday zao
Zinakaribiana.
zina share, wana share kitu kama tarehe, lakini mwezi mmoja wa 10, mmoja wa 9, kitu kama hiyo.
Na okay.
Na kakaangu pia ana share pia hapo, yani kwa ni hivyo vitu, yani hiyo Novemba kuna hizo birthday na kuna swala la graduation yangu ambayo ilikuwa ni 2017. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafatana fatana sana.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Basi mimi nitaenda Novemba 9 moja kwa moja direct kwenye post yako ya Instagram ambapo ilikuwa ni birthday ya Nandy na ulikuwa unamuishi birthday yake.
Yeah. Unaona sasa.
Ukasema kwamba Mwenyezi Mungu alimpa kila mtu macho, fikra na utashi wake, tarehe ya kuzaliwa na kufa kwake.
Yeah.
Binadamu hatufanani na hata kila mtu huwa ana tiba ya furaha yake kwa namna zilivyo haja za moyo wake.
Furaha yake. Yeah.
Niseme wazi kwa utashi, moyo, fikra na macho yangu, toka nimezaliwa sijawahi kukutana na binti mzuri kama wewe. Happy birthday mdogo wangu.
Yeah.
Fau, ungekuwa wa kiume ningekuozesha mtoto wangu.
Yeah.
Comment ya Nandy alisema I can't wait for my wedding. Thank you Wile.
Yeah. Yeah.
So ni kama kuna ndoa ipo karibuni. Sasa sijajua ni ndoa kati yako wewe na Nandy, na ndio maana akacomment hicho kitu.
Nilisema kama angekuwa wa kiume ningemwozesha binti yangu. Ndio nilichokisema. So far watu
Kwa hiyo alivyojibu I can't wait for my wedding.
si hata anaweza akawa anakaribia kuolewa.
Au kuna stories zote labda unazijua kuhusiana na ndoa ya Nandy anytime soon, labda na mtu mwingine kama sio wewe?
Mimi sijajua sana hiyo, kwa sababu niliona pia amewahi kupost kitu kama hivyo kinahusiana na kukaribia kuolewa. So inawezekana labda yuko mbioni kuolewa au nini. Na ni swala la heri. Mimi ninaposikia mtu anaingia kwenye ndoa naona ni jambo la heri sana sana.
Okay.
Oh yeah. Talking about ndoa, 2 days ago actually, siku mbili tu zimepita, Nandy kwenye akaunti yake ya Instagram alikuwa anampongeza densa wake kwa kuoa na akawa anamtakia kila la heri kwenye maisha ya ndoa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akaweka picha yao pale. Wewe ukaja kwenye comment section ukasema mpaka densa wako kaolewa, wewe bado mdogo wangu.
Mm-hmm. Yeah.
Mnajiita mdogo wangu hapa.
Yeah.
Unakwama wapi?
Mm.
2020 ukaweka alama za kuuliza tatu, yani kama maswali 2020.
Yeah. Yeah.
So 2020 Bill Nandy.
No, nampa motisha kwamba miaka inaenda, umeelewa? Na kama unaona kama hivyo mpaka dansa wake ameolewa na mwalimu wake wa kudance. So it means anatakiwa ichukue picha kama hiyo kuona yeye naye kama anakuwa, umeelewa? Sababu tayari wale ni watu, ni teamwork yake, anafanya nao kazi. Kuna ndoa pale, labda watu wengine wanamzunguka, juzi ameolewa dada yake na nini. Yani hivyo ndio nilikuwa naona kwamba anatakiwa aione picha kama hiyo.
Oh yeah. Kama hakuna ndoa kati yako wewe na Nandy, na kama hakuna mahusiano yoyote yale ya kimapenzi kati yako wewe na Nandy, kwa maana ya kwamba mmerudiana and stuff like that. Mlienda Nairobi, Kenya kwenye tour ya Bugana.
Yeah.
Kwa nini mna share the same room za hotel na vitu vya namna hiyo?
Hatujawahi kushare room yote. Yeah, tulivyoenda kufanya Bugana tour tulichukua apartment. Na apartment ina several rooms, yani ina rooms tofauti tofauti. So tulishare apartment kwa sababu ya kurahisisha mizunguko yetu, kwa sababu sisi wote ni wageni kule, kwa hiyo vitu vyetu tulikuwa tunafanya kwa kulipia usafiri, nini, kwa ile tusipate tabu ya kushare kama hivyo gari. Asubuhi tuna interview na interview nyingi zilikuwa za asubuhi asubuhi, kwa hiyo tulishare apartment. Umeona tulikuwa timu kubwa ya watu wengi. Yeah.
Novemba hii Novemba iliyopita kwenye tarehe za actually tarehe 13, 14, 13, 14, tarehe 13, 14, kati ya hizo tarehe hapo, Terminal 3 Airport ilienda kufanya nini?
Yes. Mi airport wanaenda sana. Airport wanaenda sana kwa sababu mzee wangu ana ofisi kwa nyuma ya airport pale. So huwa anaenda sana maeneo.
Kizazi sana.
Yeah.
Okay.
Nadhani haukwenda kama msanii kwenye One Africa Festival, lakini Nandy alikuwa anaenda kuperform kama msanii kwenye One Africa Festival. Sijajua nini ambacho kilitokea, unaweza ukashare with us today, lakini kamera kama vile zilikumulika kwamba ulikuwa umeenda kama unamsindikiza Nandy aende kwenye One Africa Festival Dubai, na ukaingia airport ndani ndani kule kwa jinsi ambavyo footage zilivyokuwa zikiendelea kuonesha kwenye kamera, alafu baadaye sijui nini kikatokea, sijui mkakwea pipa pamoja au ikabidi ugeuze na vitu vya namna hiyo. What really happened?
Sio mimi, watakuwa wamenifananisha. Watakuwa wamenifananisha kabisa, yani kama
Si mzee anafanya kazi airport, kwa tunaweza tukaingia machocho nini kizazi.
hiyo mpaka kuonekana na mtu mwingine, kama hivyo kuonekana sijui na Nandy sijui kwenye ndege sijui au tuliingia wote nini. Hiyo sio mimi, umeona? Yeah.
Oh yeah. Kizazi sana. Hiyo sio mimi pia ni nzuri sana hiyo. Oh yeah.
Video yako ya Bugana ambayo umemshirikisha Nandy ni ngoma pekee kwenye ngoma zako on YouTube ina views wengi zaidi kwa muda mchache. Of course ina almost views 2,065,000 na zaidi. Na ni ngoma ambayo ina miezi 3 tu toka imetoka. Labda tofauti pia na Mazoea ambayo yenyewe ina miaka 2 mpaka sasa hivi, lakini pia haijaweza kufikia views ambayo inayo Bugana. Kwanza hii inaongea nini kwenye game yako, views milioni 2 ndani ya miezi 3?
Ni mapokezi mazuri ya kazi ya Bugana, lakini pia Bugana ni kati ya nyimbo zangu chache za mapenzi, lakini pia collaboration na Bint, na lakini unajua kila mtu ana mashabiki wake na muda wake, so Nandy pia yuko kwenye nafasi nzuri sana kwenye game. Kwa hiyo unapofanya combination na mtu kama huyo unaweza kupata mashabiki wake ukachanganya na kwako. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, na mapokezi pia ya Bugana alikuwa mazuri, ya video nzuri Jose amefanya. Kwa hiyo natoa credit kwa kila alioshiriki, kuanzia director, mtu alioshirikiana naye, producer, Keys. Yeah.
Unadhani ukubwa wa Bugana umebebwa pia na ile mahusiano ambayo yalikuwepo kati yenu na zile kelele ambazo zilikuwepo mitandaoni zimesaidia kuipush kwa namna moja ama nyingine?
No, ni kwa sababu tu ni wimbo mzuri. Ukiangalia kazi nyingi ambazo hata amefanya Nandy hata na watu wengine ambao hata hayuko nao kwenye mahusiano. Kwenye namba hizo za, kwa sababu game naofanya mimi ya rap, namba ya YouTube mara nyingi sio sana, hasa kwa Tanzania. Kwa hiyo wenzetu wa kuimba kidogo wana namba nyingi sana za viewers na nini nini nini.
ni sehemu yao nyingine. Tunatofautiana platform, ni kama vile ambavyo hip hop labda kwenye majukwaa au rap kwenye majukwaa inapofanya vizuri, na wao wana sehemu zao za kufanya vizuri kama hivyo YouTube na sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawa inachangia kutokana na mtu ambaye nimeshirikiana naye na nini, lakini sio kwa sababu ya mahusiano.
Na okay.
Yeah.
Kulikuwa kuna story hapa katikati ni kama ulikuwa una complain kuhusiana na issue ya Nay wa Mitego kutaja kwenye ngoma yake ya Ipo Sawa. Kuna line yake anasema mzee baba huku Nandy na Nenga wamerudisha mahaba. So far ni kitu gani ambacho kilikufanya uka mind Nay wa Mitego kwa kutaja kwenye ngoma yake?
No, Nay bwana is my brother, so wacha tuendelee na sanaa yake afanye vile. So akiona kuna haja ya kutaja, kwa sababu sio kila jina anaweza kuliweka kwenye nyimbo yake. Yeah, so mimi naona wacha iendelee tu, it's a game.
Stories zilizoko mtaani ni kwa nini Bill Nass ya complain kwenye hili, hakuweza complain kwenye kingine?
No, tuachane nayo mimi kwa sababu complain kwamba kama mimi sijawahi kumtaja labda Nay kwenye nyimbo kwa ubaya au kwa uzuri, so kila mtu ashinde mechi zake.
Okay.
Yeah.
Oh yeah. Kizazi, au sio?
Yeah.
Wanasema hip hop au rap kwa asilimia kubwa huwa inazungumza uhalisia wa kitu kilichopo.
Yeah.
Kwenye ngoma yako ya Mafioso kuna line unasema na focus bro, ndo maana siwezi kutawaliwa. Mnaomba sana do na ndo maana mnadharauliwa.
Yeah.
Kina nani hao?
Yeah, of course, watu wengi ambao wanategemea mifuko ya watu wengine kwa kiasi kikubwa, lazima huwezi kupata ile respect unayoitaka, kwa sababu ukiwa unahitaji kitu fulani, bro, hivi hivi hivi, kuna watu wengi sana da, tena wapo wengi sana wadananda au chawa wanaitwa au wanaishi kwa kupitia mifuko ya watu wengine, yani ile bana nitoe hivi, au unakutana na mtu kwenye starehe nini hivyo. So ukiwa unategemea sana watu, unaomba sana watu hela, lazima utadharauliwa. Ndio maana nasema mnaomba sana do, ndio maana mnadharauliwa. Niko focus bro, ndio maana siwezi kutawaliwa, kwa sababu ukiwa uko focus, kutawaliwa ni ngumu. Unakuwa na uhuru wako wa kiuchumi, uhuru wako hata kama una kitu kidogo, lakini kwa sababu ni cha kwako, uko proud nacho na unaweza kuwa yani una mipaka yako ambayo unaweza kujiwekea. Lakini ukiwa tegemezi sana kwa watu, huwezi kuwa na mipaka. Mtu anaweza huyu akakufanyia hiki, huyu akakufanyia hiki, kwa sababu hutakuwa una kauli. Yeah.
Sawa, hiyo ilikuwa ni sekunde 42 kwenye ngoma yako, lakini dakika ya kwanza sekunde ya 31 unasema trust me, nimewekeza muda wangu, huwezi nipoteza, labda toke na roho yangu.
Labda utoke na roho yangu. Yeah.
Again, hivi ni vitu kama ambavyo umekuwa ukiviimba sana, vinajirudia, nadhani hata kwenye labda nizikwe na vitu vya namna hiyo, mpaka inafika point unasema labda utoke na roho yangu.
Yeah.
Kuna nini exactly ni kipo kwenye game?
Sio kwa sababu na address tu kwamba mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba anaweza akakukwamisha au kupitia yeye labda kuna sehemu fulani anaweza usifike au umeelewa, au mimi naamini nikikwama au nikifeli ama nini, ni mipango ya Mungu, umeelewa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki, ndo anakupa wewe, ndo anampa huyu, ndo anampa mtu mwingine. Lakini binadamu wa kawaida kama ya ambavyo yeye hawezi kuongeza hata urefu wa kidole chake, sio rahisi kunirudisha mimi nyuma au kunikatisha kwenye kitu chochote. Mimi naamini katika Mungu na naamini katika kile ninachokifanya. So ndo maana nasema trust me, nimewekeza muda wangu, hamwezi nipoteza, labda mtoke na roho yangu. Ni ukweli nimewekeza muda wangu kwenye hiki ninachokifanya. Kwa hiyo sio rahisi mtu asifikirie kwamba yani kwa sababu tu yeye labda anipende au kwa sababu yeye tu yuko sehemu fulani au sehemu fulani anaweza kunikwamisha.
Umeshakutana na hizo situation like sehemu kama unabaniwa hivi vitu havikai sawa, ndio maana labda lines kama hizi zinakuja, hasira kama hizi zinasikika kwenye ngoma?
Of course kwenye vitu ambavyo tunafanya na maisha ya kila siku, vitu vya namna hiyo, chuki zipo. Sehemu fulani unaona kabisa hapa nastahili, au deal fulani ilikuja na bwana fulani aliweka hivi hivi, zipo sana na unajua kabisa mtu hujawahi kumkosea au hujawahi kufanya hivi, lakini unagundua kwamba kuna mtu mwingine hataki wewe usogee hatua moja mbele au hataki wewe ufike sehemu fulani, which is mimi hata kesho nikipata kitu fulani labda a certain amount ya pesa au deal fulani, haimaanishi kwamba wewe Lil Ommy kuna kitu kitapungua kwako kama haijatoka kwako, imetoka sehemu nyingine.
Unapunguzwa. Kali.
Na hata hawa ambao wananilipa labda nafanya nao kazi, kwao pia haipungui, kwa sababu it's a win-win situation.
Most definitely.
Mimi kuna kazi nawafanyia wao, wana earn na mimi na earn kile kiasi, lakini pia mimi niki earn chochote haimaanishi kwamba wewe kwako kuna kitu kinapungua. Kila mtu Mungu amemwandikia riziki yake, tarehe ya kuzaliwa na kufa kwake.
Yeah. Most definitely. Most definitely.
Kwa hiyo tupendane, Ukipata wewe, akipata huyu, mimi natakiwa kufurahi tu, kwa sababu naamini ni Mungu alioniumba ndo ameweza kukupa wewe na atanipa mimi siku atakayotaka. Yeah.
Muulizeni Crazy GK, si mnajifanya vichaa.
Yeah.
Line inaanza, si mnajifanya vichaa, muulizeni Crazy GK.
Yeah.
Dakika ya kwanza sekunde 43. Again, hizi hasira bado zinaendelea hapa.
Yo, nasema simlijifanya vichaa, muulizeni Crazy GK, kwa sababu Crazy GK alikuwa anajiita King Crazy, kwamba yeye ndo mfalme wa vichaa. So kama wao wanajiona kama wamedata au kama wanakichaa, wamuulize mfalme wao. Yeah.
Oh.
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuaddress.
Umetoa kwa Dre ni Dr. Dre
Kwa nini?
kwenye The Watcher. Make Dre anasema how much Tupac in you got, I ain't either. Yaani wewe unajifanya babu kubwa. Sasa wewe unamzidi.
Yeah.
Anyways, tutaenda kwa Pac tena tutahama.
Yeah.
So again nitakurudisha pale kwenye issue ya Nandy na Bill Nass, Bill Nandy. Oktoba 9 ulipost picha ya kizazi sana Instagram, then ukaandika line ya mstari ya ngoma ya Young Dee ya Furaha ambayo inasema, wewe ndo umeiandika pale kwenye Instagram, nahisi kama nimekuwa hivi alafu umri unaruhusu, natamani kuoa hivi.
Nafikiria harusi.
Yeah, nafikiria harusi. So unafikiria Nandy
No, hiyo nyimbo ya Young Dee naipendaga sana.
2020
Yeah, hii ndo furaha unapohisi unapendwa. Hii ndo furaha.
ndo feeling inakuja hapo.
Yeah, hiyo ni furaha bana. Shout to Young Dee, ni ngoma kali nzuri sana. Naipendaga sana. Muda mwingine tu nikaga naifikiria na hiyo line ni moja kati ya line ambazo nazipenda katika hiyo nyimbo. Nahisi kama umri unakwenda, nahisi kama nimekuwa hivi, so nafikiria harusi. It's obvious kuna muda nakaa nafikiria harusi na nafikiria kweli harusi na nafikiria kweli kweli.
Na unahisi furaha kupendwa na
Anasema hii ni furaha unapohisi unapendwa, kwa sababu huwezi kujua kama mtu anakupenda kweli au la, lakini unahisi kutokana na upendo ni kificho na upo ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo ni always ukihisi unapendwa, yani kama hapa nahisi kabisa Ami ananipenda, kwa nini tusiwe na furaha? Yeah.
Okay.
Anyways, kwamba
Au wewe uhisi?
Mimi naachia viewers na mashabiki na wanaosikiliza ndo watahisi. Na pia nitamwachia Nandy nione reaction yake. Kama she'll get jealous or something.
Hii ndio furaha, hii ndio furaha.
she'll get jealous.
If she'll get jealous or something.
Anyways, kumekuwa na jokes kati yako wewe na Haji Manara kama ambavyo imekuwa kati yako wewe na Idris.
Yeah.
Hizi jokes ambazo zimekuwa zinaendelea mitandaoni ndio sababu ambayo imefanya Haji aweze kuonekana kwenye video yako ya Mafioso, au kulikuwa na idea gani ambayo ilifanya Haji aweze kuhusika kwenye video yako?
No, Haji tunataniana kwa sababu yeye ni Simba, mimi ni Yanga na naipenda Yanga sana, na yeye ni msemaji wa klabu ya Simba. Kwa wakati alafu pia ni anaua anaibomoa sana Arsenal na ni klabu ya mpira ambayo naipenda duniani. Kwa hiyo kwenye hiyo upishani huo saa nyingine kuna vitu anaekaga, mimi najikuta na mimi kwa sababu mtandao ni sehemu ya maisha. Na react au yeye anaweza kuona kitu utani wa namna hiyo. Lakini sababu ya kuwa kwenye video ilikuwa na idea ya director Msafiri kwamba tuwe na mtu kama Haji kutokana na feature yake na yeye alivyosikiliza wimbo na jinsi Haji alivyo. So ilikuwa kazi kubwa sana kumconvince kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo na mambo ambayo anafanya katika jamii. So nilimuomba na nilimshawishi na nilimsikilizisha wimbo, nikamwelezea kila kitu. Namshukuru pia aliunga mkono moja kwa moja na hakunichaji hata senti 5. So ni kitu kubwa sana. Hiyo siku hata tulikuwa na shoot alikuwa anatakiwa kusafiri, so alibidi asogeze ndege yake kidogo mbele. Alijitoa sana sana, yeah, alijitoa.
Out of love. Stories za chini ambazo nimezisikia kwamba actually baada ya the video kutoka, kwamba kama ulivyoelezea wewe na Haji Manara jinsi mlivyo, lakini stories za chini zinadai kwamba mlikuwa mnatamani pia Idris Sultan awepo kwenye video, lakini mlishindwa kumeet dau lake, mlishindwa kuwa na mkwanja ambao Idris anauhitaji kwenye the video.
Idris alitakiwa kuwepo, kajiongeza tu. Idris tunafikiria siku tukitengeneza nyimbo fulani ya vichekesho labda hivi, tuende tukamtumia pale kama ana dau lake, ana dau gani?
Mimi story nimezisikia.
Idris mwepesi kabisa. Idris shilingi 400 ana shoot video.
400 kwa maana 400,000.
Lakini ni nyingi sana. Lakini ni nyingi sana. Hiyo anaweza tena hapa anaweza akasikia tu interview akanipigia video lini? Umeona? Bwana inatania bwana, usije ukajua kama kuna 400,000 hapa.
Ukataka kuja.
Oh yeah.
Sasa hivi ana njaa sana.
Oh yeah.
Ana njaa kijana.
Nasikia pia stories zingine kwamba Nandy ameplay part kubwa kwenye hii video katika upande wa mavazi, outfit. Line yako pia moja katika hii ngoma inasema watoto wadogo level zenu nyie ni Pampers, outfit zangu haziwafiti.
Haziwa fit.
Ah bas.
But
Nasikia Nandy ameplay part.
wakati na shoot video, hii video ni ya muda mrefu sana. Hata hatukuwa hata na ushikaji huu ambao tuko nao na Nandy. Kwa hiyo wakati na shoot video hata alikuwa hajui wala nini, nimeshoot muda kidogo. Ni mwaka huu lakini mwanzoni kabisa mwa mwaka.
Oh yeah.
Alafu kingine hiyo outfit zangu haziwa fit. Basi ni kama ile mtu anavyosema kwamba kiatu changu hakiwezi kukutosha. Mapito ninayoyapitia ni makubwa sana ambao wao hawawezi kuyabeba kwenye vifua vyao ama kwenye kuhimili.
Take a walk on my shoe.
Kwa hiyo nili address tu kwenye mavazi kwa sababu ya mavazi ndo yanatengenezaga labda muonekano wa mtu au picha ya mtu, lakini ni neno pana ambalo linamaanisha hivi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Like that.
Kuna swali mlijibu hapa kuhusiana na Bugana kwamba imesogea pia kutokana na kolabo ya kike. Tayari umeshafanya kolabo na Nandy. Kuna kolabo gani ya msanii wa kike ambayo Bongo unaifikiria sana kufanya nayo na unahisi inaweza kuwa moja kati ya ngoma kali kama ambavyo imekuwa Bugana?
Wasanii wengi wa kike wanafanya vizuri. Actually na wimbo tayari na Maua Sama. So time ikiwa tayari tutaona inakuwaje. Natamani pia kufanya kazi na Ruby, Vanessa pia natamani kufanya nao kazi, ni waimbaji wazuri sana. Vanessa tulishai kuongea kuhusiana na hilo. Kwa hiyo hao pia ni watu ambao natamani kufanya nao kazi. Na wapo wasanii wengine mabinti wakali kabisa, kama humu kuna back vocal za binti moja anaitwa Marisa pia na kazi naye, kwa sababu anaimba vizuri sana, hajapata tu ile platform ya nini. Kwa hiyo wapo wengi. Jolie pia napenda uimbaji wake sana, nasikiza kazi za wasanii wengi wa kike. Yeah.
Okay.
Oh yeah. Kizazi sana. Ukimtoa Mwana FA, FA Falsafa, ni msanii gani mwingine wa hip hop rap, au tuseme tu msanii ambaye kabla ngoma ya kwako kutoka kwenda kwenye media lazima aweze kupata nafasi ya kuisikiliza before?
Wa hip hop.
Au sio lazima hata wa hip hop, like apart from FA, kuna msanii gani mwingine ambayo anaweza kakaa kasikiliza ngoma zako before zijatoka?
Kiukweli ni Mwana FA ndio mara nyingi, kwa sababu huwezi kumsikilizisha kila mtu ngoma, ila msanii mwingine yoyote anaweza akaisikia kutokana na coincidence, labda tumekutana pamoja au nimerekodi akiwepo au wakati natoka studio. Mimi na mahusiano mazuri na wasanii wengi tu, kwa hiyo na naamini kwenye sikio la mtu mwingine. Unajua unapofanya kazi yako sio wewe tu ndio shabiki wa hiyo kazi, so inapotokea fursa kama kuna nimerekodi wimbo labda na nimekutana labda sasa hivi na brother kama JMO au nimekutana na Professor J au nimekutana na Chidi Benz, mtu yoyote mimi naweza nikamsikilisha kazi yangu naye akatoa maoni yake. Lakini Mwana FA kwa sababu tuna mahusiano mazuri na tunaaminiana, kwa sababu huwa anamtumia demo ile ile nikimaliza tu session. Na mtu mwingine ambaye huwa anasikiza kazi zangu ni Mr. T ambaye yeye ni producer sio msanii, lakini Touch hata nikirekodi sehemu nyingine huwa anamtumia. Yeah.
Kizazi kabisa. So hii ngoma kama ulivyoelezea ni kwamba tayari hizo back vocals zimesikika za huyo msanii humo ndani, yes.
Marisa. Yeah.
Lakini mara nyingi umependa kuwa unafanya hiko kitu. Ulishafanya na Lina, ulishafanya na Nandy, ulishafanya na Maua Sama.
Shafana Maua Sama.
Kwa nini unapenda hiyo like kuwa na back vocals za wasanii wa kike kwa chini? Nandy ni mtu wa Totals sana.
Nani?
I mean Bill Nass mtu wa Totals sana.
Ni mtu? Hapana, mimi napenda kutengeneza mziki mzuri. So mziki mzuri unakuwa na vitu vingi, ala za tofauti. Kama hizo sauti za kike mimi siwezi kuzifanya, lakini akizifanya binti zina sound vizuri zaidi.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kutengeneza tu ladha na kuweka tofauti katika mziki wangu. Napoona kuna haja ya kufanyika kitu kama hiko huwa nafanya.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. So kabla hujaenda kuisikiliza ngoma na kuintroduce the record.
Na zipo zingine hata za kiume. Kwa mfano labda Niziko alifanya Hibernation.
Oh yeah.
Yeah. Na Lina, yeah.
Kizazi sana.
So.
All right. Kabla hujaenda kuintroduce the record na kushare chochote kile kwa fans, right about now ni maswali ya yes, no, ndio au hapana, then tuje kuintroduce the record, right?
Yeah. Yeah.
Ndio au hapana? Yes or no, no more details.
Yes,
Ni kweli Nandy ana mimba yako?
hapana.
Umempa mimba Nandy?
Hapana.
Umepewa gari na Nandy?
Hapana.
Mnategemea kupata mtoto na Nandy?
Hapana.
Mnategemea kufunga ndoa na Nandy?
Hapana.
Mnategemea kufunga ndoa na Nandy?
Hapana.
Mlienda Nairobi pamoja na Nandy?
Ndio.
Mlilala pamoja na Nandy Nairobi?
Hapana.
Mnakula chakula pamoja na Nandy?
Hata sisi tunakulaga pamoja. Hilo swala la kula sinaweza kula na mtu yote hilo.
Hatujawahi kula mimi na wewe pamoja.
Unalikataa mzee wangu.
Hatujawahi.
Ndio au hapana?
Kula inategemea mgawa gani na umekutana na nani. Naweza kula na mtu yote.
Mgawa. Kuna mpango wa kufunga ndoa na Nandy?
Hiyo sasa huwezi kusema ndio au hapana, kwa sababu mambo ya
Yes au hapana?
It's a yes or no.
ndoa ni mambo ya mbeleni.
It's a yes or no.
Mimi si mpaka sasa tuliache.
Introduce the record kama una chochote nataka kushare kwa fans real quick.
Hiyo hiyo it's your boy Bill Nass aka Bill Nenga Mafioso, Jamel Zadi Mafioso hapa nasikiza live kupitia Times FM na mwanangu Lil Ommy, natambulisha wimbo wangu mpya kabisa unaitwa Mafioso. Production ya kwake Stukiz na video imefanywa na Msafiri Traveler kutoka kwetu studio. So unaweza kwenda andika Bill Nass Mafioso, download wimbo, support muziki mzuri. Pia unaweza ku request hapa kwenye vipindi mbalimbali kupitia Times FM. Enjoy muziki mzuri kutoka kwa Bill Nass.
Yeah, kizazi kabisa.
Neng!
Kipindi hiki hapa cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, una neno gani moja kwa Nandy?
Namtakia mafanikio mema kwenye msimu huu wa sikukuu. Ni msimu mzuri wa kushare na familia yake na watu wake wa karibu. So namtakia, sio yeye tu, nawatakia wasanii wote wazuri wa kike na wa kiume, nawatakia msimu, nawatakia heri ya mwaka mpya na msimu mzuri wa sikukuu. Tunaenda kwenye Christmas, so nawatakia watu wote wa Tanzania sikukuu njema.
Au sio? Kizazi kabisa. Guys, we're signing out. Many king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, Tanzania's first international award winning on air personality. Nilikuwa nipo na Ami Girl. Shout out to Pizzo kwenye kamera, shout out kwa Makopa Badman kwenye mapicha picha. Shout out na kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hapa. Tulikuwa na Nenga Mafioso playing right now on your radio. We're signing out.
The playlist.